Mashambulizi yaliyoanzishwa na kundi la wanamgambo wa Hamas siku ya Jumamosi yaliashiria ongezeko kubwa zaidi la uhasama katika mzozo huo miongo kadhaa. Israel ilifanya mashambulizi ya anga ili kulipiza kisasi na mapigano yanaendelea ndani ya ardhi ya Israel. Haya ni matukio ya hivi punde. Serikali ya Israel imetangaza rasmi vita Jumapili na kutoa mwanga wa kijani kwa hatua muhimu za kijeshi kuchukuliwa dhidi ya kulipiza kisasi kwa kundi la Hamas kwa shambulizi lake la kushutukiza. Wakati jeshi lilipojaribu kuwakandamiza wapiganaji waliokuwa bado katika miji ya kusini na kuzidisha mashambulizi yake ya mabomu katika ukanda wa Gaza. Idadi iliyofikiwa hivi sasa ni watu 1100 waliofariki na wengine maelfu wakijeruhiwa pande zote mbili, upande wa Gaza pamoja na Israel. Zaidi ya saa 24 baada ya Hamas kuzindua uvamizi wake nje ya Gaza, vikosi vya Israel bado vilikuwa vikikabiliana na wapiganaji waliokuwa wamejificha katika maeneo kadhaa Jumatatu hii leo asubuhi. Takriban watu 700 wameripotiwa kuuawa nchini Israel pekee, idadi ya kushangaza kiwango ambacho nchi hiyo haijawahi kupata kwa miongo kadhaa, na zaidi ya 400 wameuawa huko upande wa Gaza. Ikumbukwe kwamba Jumapili Benjamin Netanyahu alieleza kwamba baraza lake la mawaziri la usalama lilifanya uamuzi wa kuharibu uwezo wa Hamas wa kutawala kwa njia ambayo ilileta tishio kwa raia wa Israel. Umoja wa Mataifa unasema kuwa idadi ya raia wa Gaza waliokimbia makazi yao imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 123,000 kutokana na mapigano kati ya jeshi la Israel na Hamas kufuatia kundi la wanamgambo hao kushambulia taifa la Israel. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi wa Kipalestina lilisema shule iliyohifadhi zaidi ya watu 225 ilipata pigo moja kwa moja licha ya kwamba haikuweza kueleza moto huo ulitokea upande gani. Vyombo kadhaa vya habari vya Israel vikiwanukuu maafisa wa huduma ya uokoaji vilisema takriban watu 700 wameuawa nchini Israel, wakiwemo wanajeshi 44. Wizara ya Afya ya Gaza imesema watu 413 wakiwemo watoto 78 na wanawake 41 waliuawa katika eneo hilo. Takriban watu 2000 wamejeruhiwa kila upande wa Israel ama Hamas au ukanda wa Gaza. Afisa mmoja wa Israel alisema vikosi vya usalama vimewaua wanamgambo 400 na kuwakamata makumi wengine kadhaa. Huu ni mzozo ambao kila wakati tutaendelea kupata taarifa mbalimbali kupitia IDAWA Media. Tafadhali endelea kutembelea tovuti yetu, endelea kusubscribe channel yetu ili kwa kwanza kupokea taarifa zetu pindi tunapozipakia.